Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, mwite mtumishi na Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, akikuletea injili za mabadiliko katika nyakati hizi za mwisho tulizo nazo. Kama ilivyokuwa kawaida, baada ya kutoka kumaliza lile somo la wito katika safari ya mtumishi, leo nimeleta kifungu kidogo au somo fupi linalohusiana na habari ya dalili za ujio wa Yesu Kristo, dalili za kuangamizwa kwa dunia, au tunaweza kusema kwamba dalili zinazoonesha kuwa nyakati za mwisho zimekaribia au hukumu i karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu na binti za wanadamu. Kama ilivyokuwa kawaida, kwa hiyo somo letu linasema kwamba siku ya mwisho imekaribia. Siku ya mwisho imekaribia. Hivyo basi jiandae. Jiandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3. Maneno ya Mungu anasema kwamba lakini ufahamu neno hili, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasio watii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa katika tamaa za namna nyingi, wakajifunza siku zote ili wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo vivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso na mambo yaliyonipata katika Antiokia na katika Ikonio na katika Listra, kila namuna ya adha nilivyostahimili. Naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyi wataendelea kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko ambayo yaweza kuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa katika kutenda kila lililo jema au kila tendo jema. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani yangu na uvumilivu na upendo na saburi na adha zangu na mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu na binti za wanadamu. Kama tulivyoona somo linalosema kwa habari ya mwisho wetu umekaribia, au jiandae maana dunia inakwenda kuanguka. Anasema ya kwamba lakini ufahamu neno hili. Mtume Paulo anawaandikia watu wa Timotheo kwamba lakini wafahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari ambazo katika dunia wanasema ya kwamba hazijawahi tokea na hazijawahi tokea. Lakini anasema ya kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Hizi ndizo dalili za nyakati za mwisho kuonesha ya kwamba kanisa linakaribia kufika katika kipindi kile ambacho Roho wa Bwana aonya, Roho wa Bwana anasisitiza juu ya mambo yale ambayo yatatokea katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho. Roho wa Bwana anazungumza, anasema ya kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watatoa ubinadamu wao na maisha yao ya kila siku, watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wasio wathamini wazazi wao na mambo kadha wa kadha. Hebu tuangalie hapa ni mambo gani ambayo Paulo analionya kanisa. Paulo anawaonya watu wa Mungu kwamba nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, nyakati za mwisho ni nyakati mbaya, ni nyakati za kutisha. Paulo analiambia nini kanisa? Paulo analiambia kanisa kwamba katika nyakati za mwisho ndizo nyakati za hatari tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, ya kwamba watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kupenda fedha. Tunaona matukio kadha wa kadha ya watu ambao sasa wameacha misingi ya Ukristo na kupenda vitu vya dunia hii, na kupenda anasa za ulimwengu huu, na kupenda mali za dunia hii. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikwambie katika nyakati hizi za mwisho Roho wa Bwana anaonya wazi wazi kwamba ndizo nyakati za hatari, ndizo nyakati za kutisha, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye anaendelea hapa kwamba wenye kujisifu. Anasema ya kwamba watakuwa wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa ya kwamba watu watakuwa wenye kujisifu, wenye kupenda kusifiwa, wenye kupenda kupewa heshima au utukufu fulani ambao upo kinyume na neno la Mungu, ambao upo kinyume na kweli ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Anaendelea anasema kwamba wenye kutukana, wenye kutukana. Anazungumza katika nyakati za mwisho hizi, watu watakuwa wenye kutukana, wenye matusi ambayo ni mazito sana, wenye matusi ambayo ni mabaya sana. Anazungumza kwamba watu wenye kiburi, wasiowatii wazazi wao, watu ambao hawataki kutii mafundisho ya wazazi wao, hawataki kutii sheria na maagizo ambayo wanapewa na wazazi wao, wazazi wao wa kiroho, wazazi wao wa kimwili. Ndiyo maana katika nyakati hizi tunaona ya kwamba baadhi ya watu wamejitoa katika kweli ya Biblia na kuanza kufuata mafundisho ya kishetani na kuanza kufuata mafundisho yaliyo potofu. Kwa hiyo neno la Mungu linazungumza kwamba katika nyakati hizi za mwisho watu watakuwa wenye kukosa utii juu ya wazazi wao, wasiotaka kufanya suluhu, watu wasiotaka kufanya mapatano, watu ambao wenye kupenda ugomvi, wenye kupenda adha na matatizo yaendelee kwa watu wengine, wenye kufurahia kwa habari ya kuona watu wengine wakinyanyasika. Wao wanafurahi kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Kizazi hiki cha mwisho ambacho watu watakuwa wenye kupenda kutopata au kutofanya suluhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema ya kwamba wazingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye kupenda uovu, watu wenye kupenda uovu katika dunia hii wanazungumzwa kwamba hizi ndizo nyakati za mwisho, kwamba watu watakuwa wenye kupenda uovu, wasiotaka kutenda yaliyo mema, wasiotaka kutenda maisha mema, wenye kutaka kutenda uovu kila siku. Biblia inazungumza, inasema ya kwamba watu hawa watakuwa ni wasaliti, wenye kufanya usaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaidi, wanaosikia neno la Mungu hawataki kulitendea kazi, hawataki kutendea kazi neno la Mungu. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, anaendelea anazungumza hapa ya kwamba wenye kujivuna. Katika nyakati hizi za mwisho tunaona ya kwamba watu wengi watakuwa wenye kupenda majivuno, wenye kujivuna, wenye kuona kwamba wao ndio wao, hakuna mwingine. Kwa hiyo ni watu ambao watakuwa wenye kupenda kujivuna, wenye kupenda majivuno. Dalili nyingine anasema ya kwamba wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wapendao starehe, wapendao huruka za kidunia hizi, wapendao anasa za dunia hii kuliko kumpenda Mungu. Ndiyo Biblia inazungumza ya kwamba ndizo nyakati za hatari hizi, ndizo nyakati zilizo ngumu sana ambazo Roho wa Bwana anaonya kwamba ni nyakati za hatari sana. Watu watakuwa wenye kupenda anasa, wenye kupenda starehe za ulimwengu huu, na kama maandiko yasemavyo ya kwamba yeye aipendaye dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu, kwa sababu Mungu aliichukia dunia, ndipo akaamua kumleta mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele, uzima ambao hauondolewi na mauti, hauondolewi na magonjwa, hauondolewi na shida, bali ni uzima. Paulo anasema ya kwamba japokuwa nitakufa, lakini nitaishi, kwa sababu ninao uzima wa milele, ninao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo anaendelea kuzungumza hapa, anasema ya kwamba wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye mfano wa utauwa. Tunapozungumza kwa habari ya utauwa, tunazungumza kwa habari ya maisha safi ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo nyakati za mwisho hizi watu watakuwa wenye mfano wa utauwa, wenye mfanano, wenye kuishi au wenye kufanya maigizo ya utauwa, wenye kufanya au kufanana. Yani neno mfano ni sawasawa na kufanana au kufananishwa na kitu fulani. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba wenye mfano wa utauwa, wenye mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu za aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Anazungumza kwamba hao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namuna nyingi, wakajifunza siku zote ili wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema ya kwamba ujiepushe nao watu wenye mfano wa utauwa. Wako watumishi kadha wa kadha ambao wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za aliye juu, wakikana nguvu za Mungu, wenye kuishi au wenye kufanania na maisha ya utauwa, lakini kikweli au kiuhalisia ni waongo. Anasema ya kwamba wakijifunza siku zote ili wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo vivyo na vile hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa na mambo ya kiimani, wameshakataliwa kutokana na mafundisho, kutokana na maisha yale ambayo wameamua kuyaishi, ambayo ni kinyume na Biblia, ni kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa walio dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu. Sasa hapa Paulo anaendelea kumwambia huyu Timotheo kwamba wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu, imani, uvumilivu na upendo, saburi na adha na mateso na mambo yaliyonipata katika Antiokia na katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha iliyonistahimili, naye Bwana aliniokoa katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Paulo anataka kuonesha ya kwamba jinsi gani watu au jinsi gani yeye tunatakiwa kumfuata, kwa sababu yeye Biblia inasema ya kwamba alipitia adha, alipitia matatizo, alipitia kila namna ya dhiki ya ulimwengu huu, alikutana na vikwazo, alikutana na magumu, lakini anasema ya kwamba katika yote huyu Mungu aliniokoa. Katika yote huyu Mungu aliniokoa. Na kama Mungu alimuokoa, manake Mungu aweza pia kukuokoa na wewe. Lakini dumu tu katika kumtegemea Mungu, bali usizitegemee akili zako wewe mwenyewe. Mtegemee Mungu, naye atakufanyia wepesi katika maisha yako ya kila siku, katika maisha yako ya kila siku, katika wokovu. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Neno la Mungu linaendelea kuzungumza. Anasema ya kwamba naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo wataudhiwa. Wowote wanaopenda kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, lazima wakutane na changamoto, lazima wakutane na magumu kadha wa kadha, lazima wakutane na shida kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona mtumishi wa Mungu anaendelea kuzungumza kwamba yeyote ambaye anaamua kuingia katika hii njia ngumu ya wokovu lazima akutane na magumu mbali mbali, lazima akutane na changamoto mbali mbali, lazima apitishwe katika tanuri, lazima apitishwe katika maisha ambayo mtu wa kawaida hawezi kupita. Kuna wazee wetu wa zamani, wazee wetu wa kiimani walishawahi kuimba huu wimbo ya kwamba si njia rahisi, imesongwa na mengi, nao waionao ni wachache. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Ninataka tuendelee hapa. Anasema ya kwamba bali wewe ukae katika mambo uliyofundishwa na kuhakikishiwa. Anaendelea kuambia kwamba mkae katika mambo mliyofundishwa na kuhakikishiwa katika dini zenu, katika wokovu wenu. Anazungumza Paulo ya kwamba mkae katika imani na mafundisho ambayo mulihakikishiwa katika hayo. Haleluya mtu wa Mungu. Anasema ya kwamba, anazungumza, anasema ya kwamba naam, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyi wataendelea kuzidi katika kudanganyika. Bali wewe ukae katika mafundisho yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unayajua ni akina nani ambao ulijifunza. Maana unajua umefundishwa na kina nani.
Unafahamu mafundisho hayo, kwamba umefundishwa ukafundishika ukaiva katika mafundisho hayo. Anasema ya kwamba na ya kuwa tangu utoto umeyajua mafundisho, maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yesu tu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao na kuwaongoza, kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Apate kutenda kila tendo lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Napoendelea kukamilisha, nataka nikueleze au nikufundishe. Paulo anasema ya kwamba udumu katika fundisho ambalo umeisha fundishwa, ambalo umeisha pitia katika hilo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni fundisho gani Bwana Paulo analolizungumza? Ya kwamba umeshafundishwa katika ile kweli ya Biblia, kwamba muujiza au neno lolote la Mungu linapimwa katika andiko, au sauti yoyote au mtumishi yoyote wa Mungu anapimwa katika maandiko yaliyo matakatifu peke yake. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwa namna fulani kwamba jamii inapita katika nyakati ambazo ni ngumu, au katika kipindi ambacho inahitaji nguvu ya ziada katika kukua katika wokovu. Maana anasema ya kwamba mlipewa neema, lakini Paulo anasema ya kwamba mkapewa neema juu ya neema, yani neema hii ya pili ambayo ina uwezesho, inawapa uwezo, inawapa nguvu ya kuweza kuishi maisha yale ya utakatifu, katika maisha yale ya utauwa, katika maisha yale ya kukemea uovu, kukemea maovu ndani ya jamii. Haleluya, mtu wa Mungu. Nilishazungumza katika session au katika vipindi vilivyopita ya kwamba dhambi ni kufanya uasi au kufanya kinyume na maandiko au neno la Mungu au sauti ya Mungu. Lakini dhambi ni kuona uovu unafanyika na kutokemea. Kwa hiyo amesema ya kwamba yeye ambaye anadumu katika kutenda dhambi, huyo mtu akemewe mbele ya wote, ili wengine pia wapate kujifunza kwa habari ya Yesu Kristo, kwa habari ya neno la Mungu, ya kwamba neno la Mungu linaendelea kusimama katika kweli yake na wala halipindishwi, kwa kuwa neno la Mungu litabaki katika uweza na nafasi yake. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo katika nyakati hizi tulizo nazo, hizi ndizo dalili ambazo zinaonyesha ya kwamba kumbe nyakati hizi tumekaribia, tumekaribia nyumbani, tumekaribia katika kuifikia siku ile ya hukumu. Kwa hiyo kama tumekaribia nyumbani, manake nyumbani kwetu ni mbinguni. Tumeshakaribia katika nyakati hizi ambazo Roho wa Bwana anaonya juu ya kanisa ya kwamba litapita katika kipindi kigumu, litapita katika mazingira yaliyo magumu, litapita katika njia ambazo ni ngumu. Yawezekana hata wale wateule wakaachwa na kuanza kusikiliza au kufuata mafundisho ya mashetani, kufuata mafundisho ya uongo, kufuata mafundisho yaliyo kinyume na kweli ya Biblia. Haleluya, mtu wa Mungu. Nataka nikueleze kwamba katika nyakati hizi tulizo nazo ndizo nyakati ambazo neno la Mungu linasema ya kwamba tunapaswa kusimama au kuisimamia haki, kusimama katika neno la Mungu kwa namna yoyote ile. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa namna yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, Kwa maisha yetu au kwa mauti yetu, Kristo lazima aadhimishwe, lazima ahubiriwe. Ile injili ya kweli ya Kristo lazima imfikie kila mmoja mmoja, ya kwamba Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yetu sisi wenyewe, ya kwamba tusijipambanie katika kuacha dhambi, bali tumtafute Kristo, yeye atusaidie kuivua mizigo tulionayo, ili atupe wepesi wa kuishi sawasawa na neno la Mungu lililo takatifu, sawasawa na neno la Mungu lisilokuwa na makando kando. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Nataka nikueleze kwamba katika nyakati hizi za mwisho yako mafundisho ambayo yapo potofu, ambayo yapo kinyume na neno la Mungu. Ni mafundisho ambayo yanakutenga mbali na uwepo wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba dhambi ina kawaida ya kukujaza kama vile chura awapo katikati ya barabara. Dhambi ina kawaida ya kukuonesha uzuri wake kwa muda fulani, lakini ninataka nikueleze ya kwamba matokeo ya dhambi ni mauti. Dhambi yoyote ile matokeo yake ni mauti. Ni mauti tu, lazima itakufikia kwa namna yoyote ile, vyovyote, kote, popote na pote, vyovyote vile. Nataka nikueleze kwamba dhambi matokeo yake ni mauti. Dhambi matokeo yake ni mauti. Tenda dhambi kwa namna yoyote ile, tenda dhambi vyovyote vile uwezavyo, tenda dhambi kwa namna au vyovyote vile, lakini matokeo yake Biblia imeshasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi inakuandaa, dhambi inatengeneza mazingira fulani ya kufurahi kwa muda, ya kuona ya kwamba katika mazingira haya ninafurahi kwa muda, ninapata furaha au burudani au starehe kwa muda. Ndipo baadaye linapokuja kufumuka bomu, ndipo baadaye linakuandaa ili mlio wako usikike vizuri, ili mauti yako isikike vizuri. Ndiyo maana Biblia imeshaweka ya kwamba matokeo ya dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, ili uweze kumshinda shetani, ili uweze kumkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, acha dhambi, mgeukie Yesu. Tubu leo, Yesu akubadilishe, akuweke huru. Vua majani uliojifunika, vua kila kitu, maigizo uliyoyabeba katika wokovu, umbebe Yesu yule ambaye ukimpata atakupa uwepesi, atakufanyia kuona ya kwamba kweli ninapita katika mazingira ambayo Mungu yupo. Ifike wakati tuone ya kwamba kwa njia ya neno la Mungu peke yake, ifike wakati neno la Mungu peke yake liweze kumwokoa na kumbadilisha mtu, liweze kumponya mtu kutoka katika vifungo vya dhambi, kutoka katika vifungo vya shetani. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumbuka, hii ni sauti ya mchungaji anayepiga kelele kwa habari ya mabadiliko katika nyakati hizi za mwisho. Roho wa Bwana aonya juu ya nyakati za mwisho kwamba ni nyakati za hatari, ni nyakati za kutisha. Watu watajitenga na imani, watu watajitenga na mafundisho ya kweli ya Mungu na kuanza kufuata roho zidanganyazo. Watu wengi wataacha imani na misingi ya wokovu walio nayo na kuanza kufuata mafundisho ya mashetani, mafundisho ambayo yapo nje na kweli ya Biblia. Roho wa Bwana anapiga kelele. Roho wa Bwana anaita. Yesu amekuja kukutafuta wewe uliyepotea, uliyejitenga mbali na uso wa Mungu. Roho wa Bwana anakuja na kuita. Roho wa Bwana anakuja na kuweka katika mazingira ambayo ili upate kumwona Mungu akikuweka huru. Ndizo nyakati hizi. Roho wa Bwana anapiga kelele. Kebei, tukana uwezavyo, piga kelele uwezavyo, pinga uwezavyo. Lakini nataka nikwambie kwamba katika dunia hii hakuna mtu atakayeishi milele. Kufa ni kufa tu. Tutakufa. Wengine tutakufa katika vifo vya aibu, wengine tutakufa katika vifo vya aibu, vifo vya majuto. Lakini nataka nikueleze ya kwamba anaheri yule mtu afae katika Bwana, maana Tazama, mhukumu wa haki yu aja ili apate kuwahukumu. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha, ya kwamba yuko mhukumu wa haki ambaye atakuja. Ziko nyakati ambazo zinakuja ambazo kila gharama iliyotolewa na watumishi wa Mungu katika kutafuta moyo wako italipiwa. Kila gharama ambayo watumishi wa Mungu walitoa katika kutafuta moyo wako, wewe ukajenga kiburi, ukajenga mazingira ya kwamba kuonekana ya kwamba huu wote ni uhuni, yote hii ni biashara, yote hii ni utapeli. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wako watumishi wa kweli wa Mungu ambao wameitwa kwa ajili ya kutumika shambani mwa Mungu, kwa ajili ya kutumika katika kufanya kazi ya Mungu. Nataka nikueleze ya kwamba saa yaja ya Jehova kuja kulipiza kisasi, saa yaja ya Mungu mwenyewe kuja kupiga kelele na kuambia, ya saa yaja ya Mungu mwenyewe kupiga kelele. Nataka nikwambie kwamba chukua hatua, badilika, saa ya wokovu ipo, nayo ndiyo hii. Mungu anatafuta waabudu halisi watakaomfanyia Mungu ibada iliyo takatifu. Haleluya. Ikumbukwe ni yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, mwite mchungaji na mwalimu Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, akikuletea Injili katika nyakati hizi za mwisho. Furaha yangu mimi, sitahesabu gharama nizipotezazo, sitapoteza gharama, sitahesabu gharama ambazo ninazitoa katika kukufikia wewe, bali furaha yangu ni kuona ya kwamba unabadilika. Furaha yangu ni kuona ya kwamba unaokoka na unamkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi hiyo ndiyo furaha yangu, mengine sijui. Ninachojua mimi ni hicho. Tafute Yesu, naye Yesu akubariki sana, mtu wa Mungu, na uwe na wakati ulio mwema. Barikiwa sana. Amen. Shalom sana.